Eneo la goalkeeping ndio eneo pekee unapotaka kutengeneza ujenzi wa timu unatakiwa kuanza na eneo hilo. Timu nyingi zinazofanikiwa zinakuwa na wachezaji bora sana kwenye eneo la goalkeeping. Watazame PSG kabla ya msimu jana walipokuwa mabingwa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, kwenye fainali walipocheza against Arsenal the Gunners. Msimu wa nyuma walikuwa na Donnarumma, golikipa kutoka pale nchini Italia. Lakini pia ukiacha hapo, watazame timu kama Spain, wamekuwa machampioni wa Euro, wamekuwa machampioni wa kombe la dunia kwa sababu yuko bwana mkubwa Unai Simon amekuwa anafanya kazi yake bora na kufanya timu kuwa na ubora mkubwa kwenye eneo hilo. Even Argentina ambao wamefika fainali kwenye kombe la dunia, unaweza ukaiona timu imekuwa bora zaidi kwa sababu yuko golikipa wa Aston Villa Emiliano Martinez amekuwa anafanya kazi bora sana na kina Lisandro Martinez kuhakikisha kwamba eneo la goalkeeping ile milingoti mitatu inakuwa salama, na ndiyo maana sasa timu bora nyingi zinapofika mbali magolikipa wanakuwa vizuri. Sasa kwa timu ya Polisi Tanzania hakuna asiyejua dimba la ushirika Moshi ambako yaliko makao makuu ya jeshi la Polisi Tanzania ushirika, kwa Camillus Wambura, maana yake wanataka kutengeneza timu, hawataki kushuka daraja. Na ukijaribu kuwatazama, sijajua taarifa za ndani, lakini Mbwana Makata waliyekuwa naye msimu uliopita na yeye alidimandi tu kama kutakuwa na maboresho kwenye salary yake, kuna uwezekano mkubwa akaendelea kuifundisha timu kwa sababu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa. Eneo la kwanza unahitaji kuwa na goalkeeper ambaye ameshawahi kujustify, ndio eneo pekee ama ndio kanuni ambayo mara kadhaa inatumiwa kwenye football. Unapotaka kujenzi wa timu, lazima kwenye baadhi ya maeneo utengeneze, uwe na watu ambao wameshawahi kufanya wakafanya tena na wakaprove, regardless ya form, lakini class. Yani tunaangalia kwanza class, halafu tutakuja kuitazama form. Lakini bahati mbaya form inaweza ikatokea siku hiyo mchezaji akawa hayuko vizuri akaamka na fomu ya kawaida, lakini tunatazama kwanza class kama daraja la kwanza ambalo linaweza likatengeneza mazingira bora ya timu kuperform vizuri. Nikijaribu kumtazama mimi Beno Kakolanya kwa Mbeya City hakucheza michezo mingi sana kwa sababu alikuwa na saga nyingi, kwa maana ya stori zake nyingi baada ya kucheza michezo ya kwanza, baadaye anakuja pale Mecky Maxime, kulikuwa kuna vitu vingi sana, ishu ya kimikataba, ishu ya maslahi. Kumbuka ile ni timu ya halmashauri, malipo yake kila mtu anajua, wanategemea makusanyo, lakini timu za jeshi ama timu za majeshi kama polisi, wao wanakuwa na bajeti moja kwa moja ambao wamekuwa wamewekewa. Mfano jeshi la magereza kwa upande wa Tanzania Prisons wanakuwa wamewekewa bajeti na kamishina jenerali wa jeshi la magereza ambao tayari bajeti yao inakuwepo wanaitumia, na wengi wao kama ni mastafu wa jeshi, maanake wanapokea mshahara moja kwa moja, wanapewa posho. Bajeti ya jeshi la polisi kwa upande wa timu yao ya mpira maanake ipo. Nachojua sasa, kwanza signing fee yake imekuwa haitakuwa na mazingira ya kwamba kuna uongo kama ni signing fee ya milioni 80 ama signing fee ya milioni 60 ama ya milioni 75 lazima upewe. Halafu baada ya hapo tunakwenda kwenye malipo ya mshahara ambao utaendelea kuyapata. Ni mchezaji mzuri, na kama bahati mbaya jeshi la polisi kwa maana Tanzania Police, not kwa polisi Tanzania, kama watampa kila anachokipata Beno Kakolanya atawasaidia, kwa sababu mchezaji ili aperform vizuri anahitaji saikolojia yake kuwa bora, na moja ya kitu ambacho kinatakiwa kufanya kuwa bora ni swala la salary. Kila siku mimi huwa nazungumza hapa, kwa maana kwamba unapofanya kazi kwenye taasisi, kuna vitu vya msingi sana ambavyo management inatakiwa kujua ili kumfanya mfanyakazi afanye vizuri, ikiwemo bila kuulizwa, ni lazima mtumishi ama bosi ajue huyu mtu anatakiwa kuzingatiwa sana kwenye eneo la mshahara, kama kuna bonus anatakiwa kupewa, kwa sababu huyu mtu anatakiwa aishi. Lakini ukiacha hapo, kuna kitu kinaitwa motivation. Kama ataperform vizuri, unatakiwa umotivate ili aweze kuperform kwenye kiwango kikubwa. Sasa ukijaribu kutazama saikolojia ya Beno ilivyokuwa Mbeya City na ambavyo alikuwa hapati nafasi kwa timu nyingine isingeweza kumsajili kabisa, ingesema huyu mtu ameisha, lakini wanajua ishu yake ilikuwa ni ishu ya malipo na mambo mengine, ndio maana wamemchukua kwenye timu wakiamini kilichokuwa kinamsumbua wao wamekwenda ukisobu na atakwenda kuperform ndani ya kiwanja. Beno of course umri umekwenda, lakini kama anafanya mazoezi ya mara kwa mara kwa magolikipa ambao tuko nao nchini, wakina Yona Amos, Wakina Msambisa, wakina Beno Kakolanya, hawa tunazungumza wazawa, wakina Huseni Masaranga, tunazungumza makipa wazawa ambao tunao ndani ya taifa hili, wakina Abtwalibu Msheli, wakina Aberi pale Simba, ni aina ya magolikipa ambao level yao ya chini ukiacha wale magolikipa wa kigeni haipishani sana, wana standard moja ambayo ukijaribu kuicalculate haipishani mno. Mimi naamini kwa ujenzi huo Mbwana Makata kama anatengeneza eneo la goalkeeping kuwa bora, sehemu ya pili ambapo anatakiwa kutengeneza kama anahitaji kusalia kwenye ligi kuu ni eneo la backline na eneo la kiungo. Zeni eneo la mbele litamsaidia kufunga magoli kwa ajili ya pointi 3. Otherwise it is a good sign.